Taarifa zetu za mida saa 1 na saa 3 bwana, tuangazie hasa soka. Soka tunatoka katika soka la kinadada. Kombe la FKF la kinadada limeweza, draw zake zimefanyika rasmi hii leo, na hili kombe litahusisha timu 22, timu ambazo 8 zinatoka katika ligi kuu ya soka nchini, 4 zinatoka katika ligi ya daraja la pili NSL, alafu pale timu 6 zinatoka katika ligi hasa ya divisheni ya kwanza. Nikipitia baadhi tu ya mechi ambazo zitakuwa zinapigwa, Nairobi Starlets watakuwa wanapiga dhidi ya Royal Starlets FC, Tuk Rovers wapiga dhidi ya Ulinzi FC, alafu pale Mlima Queens wapiga dhidi ya Gospel, NYS Queens wapiga dhidi ya Nakuru City Queens, Makolanders wapiga dhidi ya Kisped Queens FC, Embu Queens wamenyane na Kenya Bullets. Ni baadhi tu ya mechi ambazo zitakuwa zinapigwa. Ikumbuke kwamba pia mabingwa watetezi ambao ni Ulinzi Starlets watakuwa wanasaka kuona kwamba wanatetea taji lao, manake waliweza kulishinda katika makala yaliyopita baada ya kutoa ushindi dhidi ya Nakuru City Queens. Tuweze kusikia semi za makocha, hasa kocha Beldine Odemba baada ya draw hiyo.
Nairobi Starlets FC, and Nairobi Starlets FC will be playing Diana. That is the first game of the preliminary round. Ladies and gentlemen, they will be playing Royal Starlets from Kitale. That is preliminary round, match number 1, Nairobi Starlets versus Royal Starlets from Kitale. And the second match, ladies and gentlemen, we have two Cravens from Nairobi West, two Cravens, and two Cravens will be playing. And two Cravens will be playing with Ulinzi Starlets. Two Cravens will be hosting Ulinzi Starlets, the defending champion.
Tuko excited kuplay cup. Tumekuwa kwa preliminaries na nafikiri ni poa kwetu. Tulikuwa tunataka kui feel from the beginning, so ni poa that tume fall kwa preliminaries. Yeah. Team ni same, spirit ni same, girls watapush. Tuna go for each and every game that tuna get. So vile umesema tume ignite fire tayari. I think juu team ime gel, tusha blend, tuko ready sahii kwa opponent wowote, na vile musema kila siku si tuna take one game, one match at a time. It doesn't matter kama ni friendly, kama ni league ama ni cup kama hii. Sina plan ya kusign more players. Nimesign two players but nimekuwa nao all along. Tumekuwa tukitrain nao, walikuwa on loan Buja, so wakachelewa on ITC, so wamekuwa part of the team from the beginning, na si sign zaidi ya hapo hivi.
Huyo ni kocha Beldine Odemba, kocha wa pale Police Bullets pale Police FC, hawa kina dada mtazamaji, ambao wanapiga katika ligi kuu ya soka ya kina dada nchini, akizungumzia mipango yake na kwenda breki fupi, lakini nilishakuuliza pale awali tukianza kwamba je, eti nani ataweza kubanduliwa katika hatua ya 16 bora ya dimba la AFCON wakati linaanza rasmi weekend hii? 16 bora, nani ataweza